Litakalomsaidia kukufahamu wewe na maisha yake yakajengeke kwa kile ambacho anakifahamu na uhalisia wa kweli ikawe halisi kwenye maisha yake kama maandiko yanavyoonyesha. Katika jina la Yesu, amen. Wow, niseme tu nianze. Watu wengi wameshafika. Emmanuel Mwakielu yuko ndani ya uwanja. Emmanuel Mwakielu amefika. So tunaweza tukaanza, tuko wengi tayari. Darasa limeanza kuwavutia watu wengi. Kwa hiyo tunaweza tukaanza. Kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho tumediscuss jana, tukatoa introduction yake, tukaona ya kwamba kitabu hiki kama vitabu vingine vya nyaraka hakiko peke yake, hakiko kama kisiwa, lakini kinatafsiriwa kwa vitabu vingine. Na ukweli ni kwamba wakati tunachambua kitabu hiki tunaona mwandishi wakati anachambua kwa kutumia vitabu vingi zaidi vya Agano la Kale. Kwa hiyo tutapita sehemu hizo, tutaangalia vitabu vingine vya Agano Jipya, then tutaeleza kile ambacho tunakiona, sio kile ambacho tunakiwaza, kile ambacho tunakiona kwenye maandiko. Kwa hiyo tutaanza kwa kusoma. Naomba tusome Waebrania 1. Tusome habari yote kwanza. Waebrania 1. Kitabu cha Waebrania 1. Waebrania ipo kabla ya kitabu cha Yakobo na mbele ya kitabu cha Filemoni. Mwandishi ameandika maneno haya. Mungu inakupa tu alert kujua kwamba hichi kitabu kinazungumzia kitu gani. Imeanza na neno Mungu. Hata ukicheck kwenye King James Version ametumia neno God. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena, mstari wa 6, hata tena amletapo mzaliwa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Mstari wa 13. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakiwahudumu wale watakaorithi wokovu? Mwisho wa kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 14. Kabla hatujaendelea mbele yake, tuangalie mwandishi anazungumzia mambo gani kwenye eneo hili. Anaanza kwa kusema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na njia nyingi. Jambo la kwanza ni kuona ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza habari za Mungu, lakini anamueleza kama Mungu ambaye amewahi kusema na baba zao watu hawa kwa namna nyingi na kwa njia nyingi. Kwenye King James Version anatumia neno God who is at sundry times and in diverse manners spake in past unto fathers by prophets. Kwa Mungu anazungumza kwamba Mungu ambaye alizungumza zamani na baba zao hawa Waebrania kwa namna mbalimbali. Amesema kwa namna mbalimbali, diverse manners. Manabii hao walikuwepo kabla ya Kristo.
Mungu alikuwa anazungumza nao kuanzia mwanzo mpaka Malaki. In fact, tukitaka kuongeza na Yohana anakubalika kama nabii wa mwisho aliyezungumza habari za Kristo kabla Kristo hajadhihirishwa katika mwili wake. Kwenye tafsiri ya Amplified, neno alisema nao in separate means, ametumia in separate revelation, kwa namna mbalimbali, which is a portion of truth. Yaani Mungu amezungumza nao kwa mafunuo mbalimbali ambayo yalikuwa ni sehemu ya kweli. Ujumbe wa Mungu kwa wazee ulikuwa kwa sehemu nyingi, in many portions, ulisemwa in diverse manners, kwa namna mbalimbali. Kwa lugha rahisi anasema Mungu alisema zamani na wazee wa Kiyahudi kwa namna mbalimbali, alijifunua kwao kwa namna mbalimbali. Anasema mwisho wa nyakati hizi amejifunua. Mstari wa pili sasa, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu. Kuna jambo ambalo ni vizuri kuliona hapa. Anasema kwa hiyo zamani Mungu alizungumza kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali na wazee, lakini anasema mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi. Hazungumze na kwa portions, hazungumze na kwa sehemu sehemu, amezungumza ndani ya mwana. Mwana anayezungumzwa hapa imeandikwa M ya herufi kubwa ambayo ni Yesu Kristo. Kwa kusema mwisho wa siku hizi hamaanishi siku za mwisho au siku za kuisha kwa dunia. No, anazungumzia the last era. Kwa lugha rahisi amesema Mungu amezungumza na wazee kwa njia nyingi. Amezungumza na wakina Abraham, amezungumza nao jangwani, amezungumza na akina Yakobo, amezungumza na akina Daudi kwa namna nyingi. Kila mmoja alipata portion ya kumfahamu Mungu kwa sehemu, lakini anasema ufunuo halisi wa Mungu uko ndani ya mwana. Ndicho anachozungumza hapa. Kwa tukitaka kupata ufunuo halisi wa Mungu lazima tumtazame mwana. Kwa nini tutazame mwana? Tunaweza kuangalia huko mbele. Kwa hiyo tunaweza kusema Jesus, kwa maelezo ya mstari wa kwanza na wa pili, mwana ni full revelation ya Baba. Like a son, like a father. Maana yake ukimuona Baba ndipo ambapo unaweza ukamuelezea mwana alivyo. Ndio maana kwenye nyaraka sehemu nyingi akizungumza habari za kumjua Mungu anafuatisha maneno kwa njia ya Yesu Kristo au katika Yesu Kristo. Ndicho ambacho Paulo anatumia, Petro anatumia kwenye maandiko mengi kumjua Baba kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu akawatoa wengine kuwa mitume, manabii na nini, akawataja wale wote, alafu akasema ili kwa kuwakamilisha watakatifu. Mbele yake anasema kwa kumjua sana mwana wa Mungu. So there is a way ambapo tukimjua sana Yesu Kristo tunaweza tukamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amefunuliwa Mungu, Yesu amemfunua Baba jinsi alivyo kwa namna ambavyo inawezekana wengi hawakuwahi kuona jinsi alivyo. Ndio maana yeye kuja anaeleza. Kwa hiyo revelation ya Baba iko ndani ya mwana. If we see Jesus, we can explain the Father. Kwa hiyo ufunuo wa Baba uko ndani ya mwana. Ndicho ambacho anasema kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Mungu alisema zamani na baba zetu, lakini mwisho kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, lakini mwisho au mwisho wa siku hizi. Anaposema siku hizi, kumbuka hazungumzi 2020, anazungumza miaka michache baada ya Yesu kufa na kufufuka. Actually wanasema kitabu hiki kiliandikwa miaka ya 60 au 70, maeneo ya hapo baada ya Yesu kufa na kufuka na kuondoka duniani. Kwa lugha rahisi, katika hali yake ya mwili. Kwa lugha rahisi anaonyesha ya kuwa wakati huo ndio tunaita siku hizi, siku hizi za mwisho. Kwa hiyo siku za mwisho sio baadaye. No, no, no. Is talking about the last era. Maana yake kulikuwa na zama za ufunuo kwa njia ya Ibrahim, kwa njia ya Isaka, kwa njia ya Yakobo, kwa njia ya Musa akiwa jangwani, kwa manabii, kwa njia mbalimbali. Tumesema jana vizuri jinsi manabii walivyokuwa wanamfunua Mungu. Anasema mwisho wa siku hizi. Maana yake this is the last era of revelation of God. Kwa lugha rahisi, hakuna siku nyingine atakuja mtu mwingine kusema ukitaka kumjua Mungu nitazame mimi. No, never. Kwa nini? Christ is the last revelation of the Father. Kupitia yeye tunamjua Mungu katika ukamilifu wake. Kwa hiyo, if you want to know God, you have to know Jesus Christ. Kama tukitaka kujua tabia za Baba, lazima tujue tabia za Mwana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyemuona Mwana Baba isipokuwa Mwana aliyetoka katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Nitaelezea mbele kidogo anamaanisha nini Yohana kwenye Yohana 1:18. Kwa ni jambo la muhimu kujua ya kwamba it is settled, na Yohana ameeleza hivyo.
Yohana ameeleza hivyo ya kwamba kazi ya kwanza ya mwana ilikuwa ni kumfunua Baba jinsi alivyo. Kwa yeye ndio chapa ya nafsi yake, na ndicho ambacho mwandishi anaonyesha hapa kwenye Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunasomaga mara nyingi kwa haraka. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, n kubwa, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule mzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Kumbuka anazungumza kitu ambacho kinakamilishwa na Yesu Kristo, ikiwa imezungumzwa kule mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo ndo message ya injili inapoanziaga. Sasa hiyo tusielezee leo in detail nini maana ya Mungu kuumba mbingu na nchi, lakini kutokea pale Mungu alikuwa anazungumza kitu ambacho kilikuwa kinamrefer Kristo. Anasema mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba. Not mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ana describe mwana alivyo. Kwa mwana amejaa neema na kweli na ametoka kwa Baba. Kwa lugha rahisi angesema Baba ambaye amekuja kuwakilishwa ya kwamba amejaa neema na kweli, tunajua kwa kumtazama mwana. Mwana ambaye ameuvaa mwili tukamuona duniani, na kila ambacho atakifanya kitatuelezea kwamba Mungu yukoje. Kwa mtu akikuuliza Mungu yukoje, njia ya kwanza ya kumtambulisha Mungu ni kwa njia ya Yesu Kristo. That's the way ambayo unatakiwa to interpret maandiko. Tangu mwanzo ndivyo ilivyokuwa. Yohana anaanzia tangu mwanzo ya kwamba mwana alikuwepo tangu mwanzo. Kumbuka Yesu aliwahi kusema kabla ya Ibrahim kuwepo nilikuwepo. Bwana asifiwe. Kumbuka Yohana pia anasema kabla ya mimi kuwepo wewe ulikuwepo tayari. Kwa hiyo anaeleza kwamba kwenye mstari wa Yohana hiyo 1:18 anasema hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kusema katika kifua cha Baba, wengi wanatengenezaga figa ya Mungu, labda ana kifua amekaa sehemu, alafu Yesu amekaa kwenye kifua chake. What he meant actually, anamaanisha aliyetangulia kumuonyesha sehemu inayomuexpress Mungu. Maana yake muonekano wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana yuko kwenye kifua cha Baba. Maana yake ukimtazama mtu kifuani ndio unavyomuona alivyo kwa kumtazama kutokea mbele. Unasema wow, huyu ni shemeji anayeongea hapa, kwa sababu unaniona kwa mbele namna hiyo. Kwa hiyo he's talking about expression, anavyoonekana. Kwa lugha rahisi, his nature is a nature of God. Kumbuka Mungu ni roho, lakini tabia ya roho huyu tunamuona Yesu alipochukua mwili. Naanza kuelezea kwamba amejaa neema na kweli. Neno aliyemfunua kwa Kigiriki nimetumia neno exegomai, ambayo kitenzi chake ni exegesis. Kwa lugha rahisi ni kitu cha kufundishia, kuelezea au kuweka wazi kitu kingine. Kwa hiyo Yesu amewekwa wazi ili aeleze Baba alivyo. Ndio maana huwezi kumjua Mungu bila kupitia Yesu Kristo. That has to be settled in you. Usipomjifunza Yesu Kristo, you will never know the Father. Kwa hiyo anasema huyo Yesu Kristo ni exegesis ya Mungu. Kwa maana ukimuona Mungu, ukitaka kumuona Mungu, you have to learn through Jesus Christ. Sasa Yesu Kristo amefunuliwa vizuri sana kwenye maandiko. You read kwa utulivu, unajua tabia yake, unajua tabia ya Mungu, unajua lengo la Mungu, unajua kusudi la Mungu. Tabia iliyodhihirishwa na Yesu Kristo ndiyo tabia ya Mungu. Kwa kama Yesu hakuwahi kumuua mtu, it means he can't kill according to Jesus Christ. Kama hivi ndivyo alivyosema. Tunajuaje? Ukisoma mbele kwa maana ya Yohana 1:18, kama theology is the study of God, theolojia ni somo linalohusu namna ya kumjua Mungu, basi tungesema Christology is the study of God. Maana yake is theology. Christology is theology. Maana yake through Christ shemeji can know God. Through Christ human being should know God. Kwa hiyo hatuwezi kumjua Mungu bila kupitia Yesu Kristo. Ndicho anachoonyesha mwandishi hapa. Is a sole expression ya Mungu alivyo. Ukimwondoa Yesu kama figure ya scripture, ukimwondoa Yesu kama sababu ya maandiko kuwepo, Ukimwondoa Yesu kama lugha inayomtafsiri Mungu, hakuna hata mtu mmoja atakayejua tabia halisi ya Mungu. Only through Jesus Christ. Ndio maana anasema mwisho wa siku hizi ametupa uhalisia wa ufunuo wa Mungu, ametufanya tumuone akiwa wazi, ametufundisha Baba alivyo. Ndio maana Yesu aliwacorrect watu wengi waliokuwa na act awkward, waliokuwa wanaua, waliotaka kuita moto, waliotaka kupiga watu mawe. Aliwacorrect wengi waliomwambia nani Mungu, nani amemfanya huyu mtu awe kipofu tangu tumboni. Aliwa correct na akawapa light, akawapa nuru ya kumfahamu this is how God act. Kwa Yesu ameonyesha action zote za Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu action is because of his character. Kwa tukiona matendo ya Yesu aliyofanya mpaka kufa na kufufuka kwake, we can really define who God is. Na ametuonyesha exactly tabia ya Mungu kwa kufa na kufufuka kwake. That's very important. Kwa hiyo ni jambo jema. Mistari hii miwili ni muhimu sana kwenye kuelezea maandiko ya Agano la Kale, kwa sababu anasema Mungu aliyesema zamani na baba zetu. Kwa anasema summary ya usemi ambao Mungu alikuwa anasema kwenye Agano la Kale, it was to express himself, lakini the true self iko ndani ya Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, walipokuwa zamani hizo, wakina Habili, wakina Ibrahim, wakina Isaka, Yakobo, wakina Nuhu, wakina Lutu, walipokuwa wanajaribu ku explain about God, they were talking something about Christ. Yet ijapokuwa kwa namna ambayo ni nyingi nyingi, nyingine zimefichwa, nyingine haziko wazi. Kwa wakati huu Mungu ameifanya hili jambo liwe wazi sana. Ndicho anachosema mwandishi, akatupa kumjua yeye kwa njia ya mwana. Ndio maana sasa tunasoma huo mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa manabii, katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwenye mstari wa pili anasema mwisho. Mstari wa pili anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Mrithi wa yote hapa ni nini? Is all what God is. Tena kwa yeye alimfanya ulimwengu. Maana yake whatever God created, he created in Christ. Huu ulimwengu tutautafsiri pia baadaye. He created in Christ. Kwa Mungu ameumba yote aliyoumba ndani ya Kristo. Ndicho ambacho Yohana amesema moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo yeye kisingefanyika chochote. He is talking about Christ. Inakubaliana kabisa na anachosema mwandishi wa Waebrania. Bwana asifiwe. Kwa ndicho ambacho tutaangalia baadaye huko kuumba ni maana alikuwa anamaanisha nini. Kwa ufunuo wa Mungu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. You miss Jesus, you miss God. You misinterpret Jesus, you misinterpret God. Siku ambapo utashindwa kumjua Yesu Kristo, hauwezi ukamjua Mungu. Naomba tu uchukue haya tunapotoka hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema it is easy. Christology is theology. Ukimjifunza Mungu ukaminus Christ, you will never know him. Ndicho ambacho mwandishi wa Waebrania anasema. Mstari wa tatu anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu. Angalia anaposema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Mng'ao wa utukufu maana yake nini? He is the one, ni yeye ambaye amebeba chapa yangu. Actually amebeba nilivyo. Naomba uelewe anachomaanisha. Mng'ao wa utukufu, the radiance of his grace. Actually, the expression of who God is. Ni maelezo ndio anachomaanisha hapa. Ni ushahidi wa jinsi Mungu alivyo, ndio mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Maana yake ukimwona yeye umemuona Baba, kwa sababu Baba amejiweka ndani ya mwana. Don't miss that. Akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Maana yake Yesu wakati anakufa na kufuka, ndipo eneo la utakaso wa dhambi lilivyotokea. Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa anachozungumzia hapa ni pale ambapo tumesoma kwenye Luka 24 ya kwamba imempasa Kristo kuteswa, kufa na kufufuka na kuingia katika Utukufu wake. Kwa utukufu unaozungumzwa ni baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu anamwendorse ya kwamba huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu aliyezaliwa. Nitakuonyesha alizaliwaje pia, kwa sababu he's not talking about kuzaliwa kwa njia ya Bikira Mariamu. He's not talking about that. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Kwa hiyo Yesu ana fit kwa expression ya Baba. Naomba uelewe hiyo. Tunaona hiyo kwenye Yohana 10 mstari wa 30. Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu moja. It means when you see me you can tell who the Father is. Ndicho anachozungumza hapa. Yohana 15:24. 15:24 anasema kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. This means I came to represent the Father. Kwa sababu amenichukia mimi, hata Baba moja kwa moja wananichukia, kwa sababu sifanyi chochote kwa mapenzi yangu. Kasema vizuri Yesu, sifanyi chochote kwa mapenzi yangu, ila ninayofanya ndiyo Baba anayofanya. Ndio maana akasema wakati huu Baba yangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi. He is saying hakuna kitu chochote ambacho Yesu alikifanya ambacho hakikuwa mapenzi ya Baba yake. Alikuwa na endorse jinsi Baba alivyo. Ndio maana kumjua Yesu ni kumjua Baba. Very important. Note that. Yohana 14 mstari wa 8 hadi 11. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Unaona anachomwambia? You don't need kilichofichwa kwa habari ya Mungu when Jesus is around. Yesu akiwepo, you don't ask where is the Father, kwa sababu everything about Father, kila kitu kwa habari ya Baba kiko ndani ya Yesu Kristo. Ndicho anachosema. Unauliza kitu gani? You have to know Father through me. Anasema hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki mimi, kwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Wala la hamsadiki, sadikini hata kwa kazi zenyewe. Kwa anasema hata kama hamwamini basi kwa kazi ambazo nazifanya, aminini basi hivyo. Chukueni basi kwa hizi kazi, ya kwamba hizi kazi anayeweza kuzifanya ni Mungu peke yake. Now, kwa kazi ninazofanya Mungu ni ushahidi ya kwamba Mungu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyefanya kazi njema alizokuwa anazifanya Yesu. Sijui kama unaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kama ukipata changamoto ya Filipo, unapatakiwa upate jibu la Filipo ya kwamba to see God you have to see Jesus. You see Jesus, you can tell about God. Kwa huwezi kuwa blind ukikutana na Yesu kwa habari ya Mungu. Kwenye Waebrania 1:4 sasa anaanza kucorrect mentality mojawapo kama ambayo jana nimekuonyesha ya Yesu dhidi ya malaika. Jana nimekuonyesha akikompea Yesu dhidi ya malaika, Yesu dhidi ya Musa, Yesu dhidi ya Yoshua, Yesu dhidi ya makuhani, Yesu dhidi ya Melkizedek, Yesu dhidi ya taratibu za ibada na sadaka za Agano la Kale, Yesu dhidi ya wazee wa Israeli. Kwa anaanza kukompea na kucorrect nafasi ya Yesu against angels. Kwa hawa watu angels walikuwa elevated zaidi ya Yesu. Walikuwa na nafasi ambao wanaweza kujifunzia Mungu, actually kujua tabia za Mungu kwa kutumia malaika. Yet they were wrong. Kwa hiyo anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri alivyorithi jina lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maandishi yanaonyesha kwamba Yesu ni bora kuliko malaika kwa sababu Mungu amemtukuza na kumpa jina. Jina maana yake nini? Nafasi au mamlaka yote kama mwanaye. Ndio maana akaeleza juu, katika yeye Mungu amefanya kila kitu alichokifanya. Waebrania 1:5 anasema kwa maana alimwambia yupi malaika wakati wowote, yani malaika, alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anasema hakuwahi kumwambia malaika yeyote hivyo. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwake mwana. Kwa hiyo hii ni kwamba anayapa heshima maneno ya Mungu mwenyewe juu ya Yesu aliyoandikwa na Daudi kama nabii akitabiri habari za Yesu. Kumbuka Daudi alisimama pia kama nabii, sio kama mfalme tu, akitabiri habari za Yesu ya kwamba Mungu atamzaa Yesu. Kumzaaje? We have to discuss it. Kwa hii kuzaliwa kwa Yesu maana yake nini? Kwa nini kwenye Zaburi 2:7 anasema hivi, nitahubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo kumbuka siku zote, mara nyingi Daudi kwenye vitabu, kwenye Zaburi Alikuwa ana play prophetic drama. Napenda kutumia hilo neno prophetic drama about Jesus. Kwa anasema mimi leo nimekuzaa, Bwana aliniambia mimi leo nimekuzaa. Daudi hakuwa anazungumza habari zake ya kwamba Mungu ndiye amemzaa Daudi. No, big no. Daudi alipoona habari za Yesu Kristo akadramatize. Kumbuka, mtu anaweza akaigiza filamu kama kahaba lakini asiwe kahaba. Anaweza akaigiza kama benka asiwe benka. Anaweza akaigiza kama boss asiwe boss. Lakini anachomaanisha Daudi aliportray nafasi ya Yesu, alafu akasema Mungu aliniambia, Bwana aliniambia, mimi leo nimekuzaa. Unaona eh? Sasa nini maana ya maneno haya? Kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari 33 mwandishi anasema maneno hayo ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo ya kumfufua Yesu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ambapo nabii Daudi alisema kwenye Zaburi ya 2 mstari wa 7, maana yake nini? Maana yake Mungu ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumfufua Yesu Kristo. Tunajuaje? Matendo ya Mitume 13:33 inasema hivi ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo. Ahadi gani? Kwa kumfufua Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 2, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa maneno ambayo Daudi alikuwa anayasema ilikuwa ni ahadi ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni lugha ya kiroho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ya kufufuka kwa Yesu Kristo. So sio kila sehemu ambapo Kristo amezaliwa au kuzaliwa kwa Yesu au mimi leo nimekuzaa is talking about Mariamu kumzaa Yesu. No, it's not talking about that. It's talking about kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la nchi, yaani kufufuka. Ndicho ambacho Matendo ya Mitume 13:33 inatuonyesha. Kwa Yesu alizaliwaje kama mwana wa Mungu? Kumbuka, kuzaliwa kwa Yesu kama mwana wa Mungu inatufundisha na sisi namna tunavyozaliwa kama wana wa Mungu. Naomba ushike hilo vizuri. Kwa sisi tunasema born again, born again from where? Maana tunajua hatukwenda makaburini tukafa tukafufuliwa. Lakini Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alikufa na kufufuliwa kutoka wafu. Huo ndio kuzaliwa kama mwana inachozungumziwa na Zaburi, kinachozungumziwa na Waebrania, kinachozungumziwa na Matendo ya Mitume 13:33. Anasema hivi, kwa Luka alipokuwa anaandika maneno haya kwa kukoti speech ambayo wakina Paulo walikuwa wanatoa, anasema kwenye Matendo ya Mitume Luka alipokuwa anamaanisha maneno haya ametupa tafsiri ya nini maana ya Yesu kuambiwa nimekuzaa. Ilikuwa ni ufufuo. Ndio maana tunamuita au maandiko yanamuita mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Tunaiona hiyo kwenye Wakolosai 1 mstari wa 3, mstari wa 13, 14, 15, mstari wa 18, 19, ikielezwa kwamba Yesu ni mzaliwa kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe. Angalia, twamshukuru Mungu, mstari wa 3, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia neno baba ilivyotumika pale. Not. Kwa ubaba unaozungumziwa hapa ni matokeo ya kuzaliwa kutoka kwa wafu. Anasema hivi, twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote tukiwaombea. Mstari wa 13, not. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Angalia, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, Baba huyo, ambaye katika yeye, mstari wa 14, tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mstari wa 18, naye ndiye kichwa cha mwili, Kristo huyo, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo. Mwanzo kutokea wapi? Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Kwa hiyo tukisema Jesus was the first one to be born again from death. Kumbuka watu wengi sana walikufa na kufufuka. The difference between ufufuo wa Yesu Kristo na ufufuo wa Lazaro ni hii. Yesu alipokufa alifufuka kama Lazaro. The difference, Yesu aliingia katika utukufu wake. Aliingiaje katika utukufu wake? Aliingia katika nafasi ya uzima wa milele. Kumbuka Lazaro alipofuka alikufa tena. Lakini Yesu alipofufuka hakufa tena, anaishi mpaka leo.
Na evidence ya kwanza ya kwamba anaishi mpaka leo ni kwa sababu anaishi ndani yangu na anaishi ndani yako. That makes Jesus death unique. Hiyo inafanya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo uwe tofauti. Na Yesu anazitenda kazi alizokuwa anazitenda zamani hata leo ndani yetu. This is very important. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa ni tofauti kwa sababu anao uzima wa milele, anaishi hata leo na anaishi ndani yetu. Miaka 2000 iliyopita, the only man who is living duniani na aliyefariki na kufufuka na kuishi mpaka leo hajafa ni Yesu Kristo. Yuko ndani yangu, yuko ndani yako. That is super. Kwa hiyo ndio maana anasema ulimwengu ukiwachukia ni kwa sababu ulinichukia hata na mimi. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa sababu tumembeba yeye. Tumembeba yeye kiasi kwamba imefika hatua tunachukiwa kwa sababu ya huyo tuliye naye, sio kwa sababu anachukia sura zetu. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni, lakini sisi tunaye ndani yetu. Haya ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo. Mwanzo wa nini? Wa mtu wa kwanza kuzaliwa kutoka wafu. Huo ndo mwanzo anaozungumza, kuzaliwa katika wafu na kuingia katika utukufu wake, kuingia katika uzima wa milele, kuishi ndani yetu forever, milele, kutengeneza makao ya Mungu ndani ya mwanadamu milele, kutokana na kufa na kufufuka kwake, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Anasema kwa kuwa katika yote ilipendeza utimilifu wote ukae wa Mungu. So matukio yaliyompata Yesu yanahesabiwa kama matukio yaliyotupata sisi waamini. Kwa lugha rahisi, ndio maana kuteswa kwake tuliteswa pamoja naye. Tunasemaga haya maneno. Tunajuaje tuteswa kwa Yesu naye? Kwa sababu yule aliyeteswa na akafufuka anaishi. Ndio maana Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Maana yake huu mwili ni wa Kristo, anaishi ndani ya Shemeji Melayeki. Anasema hii ni kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Very important. Kwenye Wagalatia 2:20 ndio Paulo amesema maneno haya. Nimesulubiwa na Kristo lakini ni hai. Umeona eh? Kwa alikufa mwingine lakini mimi ndio naishi. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani yangu. Hiyo ni evidence, indwelling of the Spirit, Roho kukaa ndani yangu. Yeye kukaa ndani yangu ni sababu ya kusema Kristo anaishi. Nasemaje anaishi? Kwa sababu hayuko hewani, yuko ndani yangu. Anasema bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo Paulo anasema Kristo alipokuwa anakufa na kufufuka kwa ajili yangu, it was the evidence ya kutengeneza mazingira, ya kutengeneza tabernacle ya Mungu, ya kutengeneza hekalu la Mungu duniani ambayo ni mimi. Ndio maana Yesu akaonyesha kwamba Mungu hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Alikuwa anamaanisha ni hekalu atakalolijenga mwenyewe. Hekalu maana yake ni mwili wake ambalo ni kanisa, ambayo ni matokeo ya kufa na kufufuka kwake. Kumbuka alipokuwa anawaambia libomoeni hekalu hili nitalijenga ndani ya siku tatu. He was talking about these third days I'll rise up and I'll be able to build a church. I'll be able to build my body, a place of existence, a dwelling place, sehemu ambayo nitaishi milele, ambayo ni ndani ya waamini. This is very powerful. Anasema alinipenda kwa hiyo kila aliyezaliwa katika Kristo anakaa, Kristo anakaa ndani yake. That's very powerful. Kwa anakubali ya kwamba amevuka kutoka kwenye mauti, kwa sababu sasa aliyekufa na kufufuka anaishi ndani yake. Usisahau hilo siku zote. Kwenye Warumi 8:29 anasema maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. So Jesus became the first begotten from death, ili sisi wote tuwe tumepatikana na mauti yake, tumepatikana na mateso yake, na sasa hatufi kwenye mateso hayo, kwa sababu sisi tumehesabiwa haki ndani yake, tumefanywa sisi na Mungu, tunamwishia Mungu kama yeye anavyomwishia Mungu ndani yetu milele. This is very powerful. Kwa huko ndo maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Hicho ndicho ambacho Daudi alisema kwenye Zaburi ya 2 mstari wa 7. He was talking about death. Kumbuka siku zote utabiri wa Agano la Kale, manabii wengi walikuwa wanazungumza kitu kimoja kikubwa sana, Luka 24:26, ya kwamba Kristo atapata mateso na kuingia katika utukufu wake.
Utukufu wake ndio huu, ya kwamba atajijengea mazingira ya kuishi ndani ya wanadamu. Kutoka hapo anamiliki na kutawala milele ndani yetu, in us, in us. Ndio maana Paulo anaeleza maana ya utukufu wa Mungu vizuri sana. Anasema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. This means hope iliyokuwepo na ikitazamwa na wazee, kama jana tuliposoma kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na manabii, it was about mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaofuata. Utukufu utakaofuata ni uzima wa milele ndani ya waamini. This is very powerful. Ni kuunganishwa pamoja na Mungu milele. Ni kuwa na mahusiano na Mungu kama baba na mwana. Ndio maana Yesu akawa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi ambao ni sisi particularly. Hello. Are you getting this? This is the gospel, man. Anasema kwa hiyo Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye mauti kufufuka. Na Yohana ameliona wazi hata kwenye Ufunuo wa Yohana. Yohana ametamka maneno haya. Ufunuo wa Yohana ni ufunuo wa Kristo. Kwenye Yohana 1:5 anasema hivi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, anazungumza hizo roho, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Talking about Jesus Christ. Angalia anaposema Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo. Wakolosai 1:18, it proves the same thing. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye ni mzaliwa wa kwanza. Angalia, katika wafu. Mzaliwa wa kwanza katika wafu. Rebirth is from death. Sio kama umeelewa hiyo statement. Rebirth is from death. Kuzaliwa upya kunachozungumziwa ni kuzaliwa kutoka wafu. Ndio maana imani yetu tusipoamini habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo is void. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, nafikiri Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, kama hakuna kiama ya wafu imani yetu ni bure. Maana yake Kristo alikufa na hakufufuka. Na kama hakufufuka we are useless. We can't preach anything. Hatuwezi kuhubiri chochote. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ilikuwa ni wa muhimu sana. Ndio maana kwenye Yohana 4, kwenye Warumi 4:25 anasema alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tuhesabiwe haki. Maana yake tukubaliwe na Mungu na Mungu kubali kukaa na sisi as his children. No fight, just love. Tunaendelea kwenye Waebrania 1:7, mwandishi anaendelea na habari za malaika. Kwa hiyo anaonyesha sasa habari za malaika kuonyesha ya kwamba angels are not superior than Jesus. Powerful. Anasema na kwa habari za malaika, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake miali ya moto. Kwa hii ni habari inapatikana kwenye Zaburi pia. Waebrania 1:7 inapatikana kwenye Zaburi ya 108 mstari wa 4. Kwenye Zaburi ya 108 mstari wa 4 mwandishi amenukuu maneno yanayosema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Mwandishi wa Waebrania ameandika hivi, na kwa habari za malaika, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake miali ya moto. I want you to see namna ya kusoma Agano la Kale. Anatutafsiria habari za mambo anayozungumza Mungu kutoka kwenye Agano la Kale kuprove everything. Na hapa amejikita kwenye Zaburi. Kwa hiyo usipopenda kutembelea Zaburi, kuna vitu utavikosa kuvielewa. Unaweza usimuelewe Daudi na nyimbo hizi, utafikiri tu Zaburi ni nyimbo za kuimbia tu. Lakini no, there is a message of Christ kwenye Zaburi. There is a message of God kwenye Zaburi. Anasema huwafanya malaika zake, Zaburi ya 108 mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Hao wengine wanasemaga Mungu anawageuza malaika wanakuwa mapepo. Big no. He's not talking about demons. Hazungumzi about mapepo, demoni. Madimoni. He's not talking about demons. Anazungumza habari za kuwafanya kuwa watumishi wake. Maana yake kuwatuma popote atakapo waende. Kama miali ya moto, go here, go west, go right, go right, go anywhere. Ndio maana anasema hivi na watumishi wake. Hapa anasema hivi malaika zake ni watumishi, sio wana. Ndicho anachozungumza hapa. Anawatuma pande zote anapowataka. Kwa ametumia lugha ya upepo kwamba he sent them any direction. They are servants, not sons. Naomba niseme vizuri. Angels are servants, not sons. Malaika Hakuna malaika aliyeitwa mwana, mimi leo nimekuzaa. Maana yake hakuna malaika aliyeokoka au aliyezaliwa mara ya pili kutoka kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. No angels. Angels doesn't understand salvation. Hawaelewi habari za wokovu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyeokoka. Ndio maana anasema hivi kwenye mstari wa 8 hadi 12 anajikita kudescribe habari za malaika. Kama unaandika Zaburi ni 104 mstari wa 4, Beatrice, kama unaandika. Kwenye mstari wa 8 hadi 12 anazungumza moja kwa moja habari za malaika kwa engo ambayo itakusaidia kutofautisha utukufu ambao malaika anao na utukufu ambao Kristo anao, au nafasi ambayo malaika anao na ambazo Kristo anao. Ili kama ulikuwa umekuwa kama Wayahudi, umewarate malaika nafasi ya juu kuliko Kristo, uweze kuona kwamba Kristo ni mwana, malaika ni watumishi. So that you will never worship angels. Nisikilize vizuri. You will never worship angels. Angels are servant sent for men, sent even to save Christ. Nakumbuka alipokuwa akiomba, Biblia inasema malaika wakaja kumtumikia. Yesu mwenyewe anasema ningeweza, ningemwagiza, ningemsihi baba yangu angenitumia malaika, wangenisaidia, hawa watu tungewatawanya. It's not a big deal. God doesn't want to do that. Kwa hiyo mimi nimekubali mwenyewe. I'm not fighting. I'm not here to fight. I respond kile ambacho wanadamu wanafanya. Kwa wakawa wanampiga, wakawa wanamchukua, wakawa mpaka wakamgongea msalabani. Not that he is powerless. His power is not in rioting. Naomba niseme vizuri, nguvu zake ni katika kutokufanya uharibifu, kutoua. Ndicho anachosema pale. Sasa anaonyesha hapa, lakini kwa habari za mwana, mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema, ana elevate mwana against watumishi wake ambao ni malaika. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni adili. Waebrania 1:9 anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzao. Actually huu mstari hautumiki kukompea mtu na mtu. Mungu amenipaka mafuta kuliko wenzangu. He's talking about Jesus above, juu ya wote waliowahi kuwepo kabla yake. Kama Mungu ameweka his last message in Jesus Christ. No angel, no prophet. Kwa sababu the message of angels, the message of prophet ilikuwa ni juu ya Yesu Kristo. Kwa anasema amempaka mafuta ya shangwe kuliko wenzao. Kwa haya maneno yamenukuliwa kwenye Zaburi pia, Zaburi ya 45 mstari wa 6 hadi 7. Zaburi ya 45 mstari wa 6 hadi 7. Anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Copy paste. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Ndicho alichokopi mwandishi wa Ibrania. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Zaburi hii ni ya Daudi, Zaburi ya aliyokuwa anatoa unabii juu ya nafasi aliyopea Yesu Kristo kwa sababu ya kazi ya msalaba, nafasi ya mwana. Kwa hiyo alipokwisha kutakasa dhambi, alipokwisha kufa na kufufuka, Mungu alipomfufua katika wafu, ndio alikuwa amefanywa mwana wa Mungu, the first begotten from death. Daudi anatabiri kwenye Zaburi ya 45 mstari wa 6 na 7. Kwenye Waebrania hiyo 1:10, na tena wewe Bwana hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, mstari wa 11, bali wewe unadumu, na zote zitachakaa kama nguo, mstari wa 12, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Kwa hiyo alikuwa anazungumza position of Jesus, elevated, everlasting. Miaka yako haitakoma. Maana yake wakati huo wote utakuwa na eternal life, ndicho anachokuwa anazungumza, uzima wa milele. 45:6 hadi 7 kwenye Zaburi. Haya maneno pia ya mstari wa 10 na 10 na 12, 11 na 12, mwandishi wa Ibrania amechukua kwenye Zaburi ya 102 mstari wa 25 na 27. Zaburi ya 102 mstari wa 25 na 27, anaendelea kustadi Zaburi. Kwa inaonekana mwandishi wa Ibrania alistadi Zaburi zote. Alielewa Zaburi zimemfunuaje Kristo. Hakukimbia kimbia kama tunavyosomaga sisi, kama tunavyonukua dokoa dokoa.
Alijua Zaburi zote zinazungumza kazi gani. Kwa akaanza kufunua Kristo taratibu kwenye hizo Zaburi. Kwa baada ya kunukuu kama sisi, akaenda taratibu. Actually, na sisi tunajifunza kwake namna ya kucheki Zaburi. Habari za kuzaliwa kwa Yesu anazungumza namna gani? Kwa Daudi alikuwa hahubiri habari zake particularly, alikuwa anahubiri habari za Yesu Kristo. Kwa 1:10 za Waebrania 1:12, 12 na 11 na 12 anasema ametoa kwenye Zaburi ya 102 mstari wa 25 hadi 27, ambaye anasema Zaburi ya 102 mstari wa 25 hadi 27, ambaye anasema hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizo zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. So he's talking about Jesus is not going to die. He's going to live forever. Kwa kifo chake ilikuwa sio kifo cha mauti, na iko wazi. Mwandishi wa Waebrania ameonyesha sehemu nyingi. Kwenye Waebrania 11:13 hiyo hiyo anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Anasema no angel aliye kuambiwa ufanye hivyo. Maana yake hakuna angel aliyefufuka na kusema wewe ni mwanangu mpendwa, umeshinda kifo na mauti. No, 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 no. Kwa mwandishi alikuwa anaendelea kuchambua Zaburi, na hapa sasa anapita Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wako wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Kwa Daudi alikuwa ameona Yesu akipewa maelekezo ya kwamba nitawafanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Adui alikuwa anazungumziwa hapa ni mauti, kwamba he won't win, mauti haitashinda. Mauti haikumshinda Yesu Kristo. Kwa mauti ilikanyagwa na Yesu Kristo. Mauti iliwekwa chini ya nyayo za Yesu Kristo. Mungu amemfanya Yesu awe mshindi kwa kushinda mauti, kwa kufa na kufufuka kwake. Kwenye Luka 24, kwenye Luka 20 mstari wa 41 hadi 44. Luka 20 kama unaandika, mstari wa 41 hadi 44. Akawaambia, wasemaje kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Naona Yesu alipokuwa anawatega kwamba mwana aliyekuwa anazungumziwa pale, it was not Daudi alipokuwa anazungumza pale, he was not talking kwamba Yesu ni mzao wake. Kwa habari hiyo alikuwa anaongea habari za ufufuo, na ndio maana Yesu akaanza kuwa correct. Tunasemaje kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, kwamba yeye ndiye aliyemzaa? Angalia anavyo correct, anasema akawaambia, wasemaje kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Maana Daudi mwenyewe asema katika chuo cha Zaburi, tumejua ni Zaburi gani. Anasema alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwaweke adui zako kwa kiti cha kuwekea miguu yako. Basi Daudi amwita Bwana, imekuwaje kuwa mwanawe? Kwa Daudi alipokuwa anasema Bwana, he was prophesying about Jesus, na hakuwa anamregard kama mwanawe. Alikuwa anamworship, alikuwa anamuona kama bwana wake. Ndio maana Daudi alikuwa akifika habari za kutabiri habari za Yesu, he didn't bother na kuwa mfalme. Ndio maana unaelewa kwa nini alicheza mpaka yule mwanamke akamwambia mfalme, unafanyaje mambo kama hayo? When it come to Christ, David alikuwa anavua ufalme, anavaa unabii, alikuwa anatabiri habari za Kristo. He danced, alikuwa ana dance akiona habari za Kristo. Macho yake alipokuwa akifunguliwa na kuanza kutabiri habari za Kristo, ndio maana ameandika Zaburi nyingi. Alikuwa like he was so, sijui tusemeje, alikuwa super in joy. Alikuwa na furaha kuu kila alipokuwa anamtazama Kristo. Kwa hiyo anamuita Bwana, akamwambia Bwana wangu. The Lord told my Lord. Kwa Mungu alikuwa anamwambia Yesu katika mwili wake, akamwambia no, I'll make you victorious above your enemies. Akiwa anamaanisha habari za kufa na kufufuka kwake, kwamba you'll become a victorious, a winner. Ndio maana mwamini hajitahidi kushinda kwa sababu mshindi yuko ndani yake. Adui yake mauti, condemnation, fear ziko chini yake.
Kwa nini? Kwa sababu aliteswa pamoja na Kristo, alisulubiwa pamoja na Kristo, akafufuka pamoja na Kristo. Na sasa kama Kristo anavyomwishia Mungu milele, ndivyo mwamini anavyomwishia Mungu milele. That's very powerful. Kwa Yesu hapo alikuwa anatafsiri maneno ya Daudi kwenye hiyo Luka 20. Kwa Daudi alipopata ufunuo juu ya Yesu Kristo, hakumchukulia kama mwanawe, bali kama bwana wake. Naomba uelewe hivyo. Yesu alipopata ufunuo wa Kristo, hakumchukulia kama mwanawe, kama bwana wake. Ndio maana Petro alielezea siku ile Roho Mtakatifu alipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 siku ya Pentekoste. Kwenye Matendo ya Mitume 2 30 na 29 hadi 36. Naomba tusome hapa. Petro anahubiri kutokea Zaburi. Anasema hivi: waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa. Unaona anachosema eh? Na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, angalia anaposema kwa kuwa ni nabii. Sikiliza, kwa Daudi, David was not only a king, he was also a nabii, a prophet. Alikuwa nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kuwa katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona hayo. Kwa kiti cha enzi hapo sio kile alichokalia Solomon. Kwa sababu aliona habari za Yesu akashangilia. It was not about Solomon hapa. Alitaja habari za kufufuka kwake Daudi, alitaja habari za kufufuka kwa Yesu Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu. Kwa maana yake Jesus did not die forever. He died and rose again. Angalia anaposema roho yake haikuacha kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni. Unaona anachosema? Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, kakoti tena, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Kusema upande wangu wa kuume, he was talking about direction. He was talking about the hand of power, uwezo wa Mungu kuokoa kutoka kwenye mauti. Uketi katika wokovu wangu kutoka kwenye mauti. Kumbuka Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye wafu. Ndio maana akasema he is the first who is born again from death. Amekufa Yesu, amekuwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo utabiri ya Yesu kuwa Bwana na Kristo ni baada ya kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo huku mwanzo alipokuwa anatajwa habari za Bwana na Kristo, Bwana kwa lugha rahisi, Bwana ambaye ni Kristo, it was about Jesus. Hello. Da, pole. Sawa, ngoja nimalizie. Naona mtandao ulikuwa umekata kidogo. Kwa hiyo this is very important. Naomba nimalizie hii. Kwa haya yote alikuwa anaonyesha Kristo ni zaidi ya malaika. Kristo ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo, Yesu ametukuzwa kuliko malaika. Ndio maana namaliza kwenye Waebrania 1:14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu watakaorithi wokovu? Angalia anachosema, hao sio roho. Kwa hiyo malaika ni roho walio ni watumishi. Kwa mwandishi wa Waebrania anaonyesha ya kwamba nafasi ya Kristo sio kuonyesha kwamba malaika hawafai, no. Alikuwa anaweka kila kinachostahili sehemu yake. Kristo akae nafasi yake kama mwana na malaika wakae nafasi yake kama watumishi. Ndio maana akasema hao ni roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu. Ndio maana malaika walimhudumia Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaelewa. Kwa hiyo anaonyesha huduma ya malaika ni huduma pana, ni huduma nzuri, ni huduma ambayo tunaielewa, lakini ni huduma ambayo inapata heshima yake ikipewa nafasi yake, sio juu ya nafasi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakushusha nafasi ya malaika, amewapa malaika nafasi yake wanaostahili. They are not sons, they are servants. Kwa hiyo mwana ni mkubwa kuliko malaika. Mwana ni mkubwa kuliko watumishi.
Yesu Kristo ametukuzwa sana. Kwa kama tungesema alikuwa anafanya hisabati, basi tungesema kwa kutumia maandiko haya mwandishi ana prove ya kwamba Jesus is superior than angel, especially Yesu aliyefufuka, aliyekufa na kufufuka, amefanyika bora kupita malaika. Na ndiyo maana kupitia yeye Mungu ametufanya kuwa wanawe. Amefanyika mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kupitia yeye Mungu ametukubali na akatupa nafasi kama wana, just like Jesus. Ndio maana inaitwa the first begotten. Maana yake process ya Yesu kufa na kufufuka, kila anayeamini amepita hiyo process. Ndio maana tumepita hukumuni, tumeingia uzimani. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wamepita katika adhabu ndani ya Kristo. Kwa hiyo tulikuwa ndani ya Kristo tukipata yaliyompata Kristo. Hivyo tunashuhudia ya kwamba kuwa ndani ya Kristo ni kuwa mahali salama. Ni kuwa mahali salama. Narudia tena, kuwa ndani ya Kristo ni kuwa mahali salama. Ni kuwa upande wa Mungu, ni kuwa mwana wa Mungu, ni kukubali kupokea kile ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tumehesabiwa haki kwa sababu hiyo. Jesus is the Son of God and we are the sons of God in the order of Christ, just like Christ. Tumezaliwa kwa namna alivyozaliwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Ukiuliza sasa nitamwonaje huyo Kristo ndani yangu? Wewe huyu unayemwona sio shemeji, but I know in me there is shemeji. Kwa kama sioni huyu mtu anaitwa shemeji anayeongea, ndio maana mwili wangu nasema nikifa nasema mwili wa marehemu, lakini mwenye mwili mwenyewe hayupo pale. Though you can't see this person, but this person is in this body. The same way Kristo yuko ndani yetu. Ndio maana nasema kwa njia ya imani tuliyopokea, tulipomwamini ya kwamba kwa namna hiyo Mungu ametuzaa upya ndani ya Yesu Kristo. Tunajuaje kwamba tumezaliwa upya? Kwa yeye kukaa ndani yetu. So Mungu akitutazama anasema wow, can you see, huyu mtu amezaliwa na mimi. Ndio maana kilichozaliwa na roho ni roho. Kilichozaliwa na roho maana yake nini? Kilichozaliwa kutokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. So sisi ndani ya Mungu hatuzungumzii uzao wa mwili, tunazungumza uzao wa rohoni. Maana yake uzao ambao ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio maana tunasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haya maumbo au huku kuumbwa kupya ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio maana tumekuwa viumbe vipya, born from death of Jesus Christ. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kinatuhakikishia kwamba Mungu ametukubali. Utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo, na sasa tunamuishia Mungu. Tunamfurahia Baba yetu na tunamuishia Baba yetu kama Kristo anavyomuishia Baba hata sasa ndani yetu. Na alisema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. This means alipokuwa anaondoka, actually alipokuwa anakufa na kusema sitawaacha ninyi yatima, he was talking about I'll be back na nitakuwa ndani yenu. Ndio maana hata sasa Kristo anaishi na anatenda kazi ndani yetu. Kazi aliyofanya kwenye Mathayo, Marko, Luka, Yohana anaweza akafanya hata leo kupitia sisi. Anaweza akaponya, anaweza akafufua, anaweza akaleta haki mahali pasipokuwa na haki. He can do much in us. Ndio maana watu wengine wanasema sisi ndio mikono na miguu ya Yesu. It was not figure tu ya kusema, lakini is a reality, is a literal stuff. Ni kweli. Mfupa ndani ya mfupa, nyama ndani ya nyama, ndivyo Yesu alivyokaa ndani yetu, ndivyo Kristo alivyokaa ndani yetu. Kwa Mungu akituona atasema hawa ni wanangu, huyu ni mwanangu mpendwa, kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. We are loved forever by our Father. Na kwa sababu hiyo tumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Ngoja tumshukuru Mungu. Baba, tunashukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye amesikia ujumbe huu, tukichambua kitabu cha Waebrania, na leo tumepita tu chapter ya kwanza. Neema yako iliyo kubwa iendelee kumsaidia kila mtu ambaye anaendelea kufuatilia session hizi apate kufahamu wewe na uhalisia wa Kristo kuwa ndani yake ukawa halisi sana kwenye macho yake, yaani kwenye macho ya moyo wake, akaone kama inavyotakiwa kuwa, akatembee katika ushindi dhidi ya kila hali anayopitia, lakini akadhihirishe uungu ulioko ndani yake. Kwa Kwa njia ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, amen. Tutaonana kesho katika kipindi kingine cha God Standard Live Session. Kama hauko kwenye group la WhatsApp, haleluya. Kama hauko kwenye group la WhatsApp, hakikisha unaingia kwenye group la WhatsApp, kwa sababu kule natuma document za haya mambo ambayo nayazungumza kila siku. Namba yangu ni 0714 548 565. Unaweza ukaingia kwenye group za WhatsApp, unaweza ukapata everything ambayo inaendelea kwenye hizo groups, na Mungu akubariki sana. Tutaonana kesho muda na wakati kama huu. Asante sana ndugu yangu Steve Mwita. Wow, hakika huu ni uchambuzi uliojaa Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana Florence Msaki. Mungu akubariki sana Beatrice Mamoto, nani wengine leo hapo? George Yohana, nimefurahi kukuona. Nani mwingine leo sijamuona? Wow, Florence, Lilian Sangali, Gospel. Thank you. God bless you. Christ in me, the hope of glory. That's truth. That's truth. Prosper Ruben, Mungu akubariki sana kwa kuungana na sisi leo. Sara Mtega, Mungu akubariki sana. Who else is here? Hamisi Ramadhani Hamisi, Mungu akubariki. Kila mtu ambaye alikuwa pamoja nasi. Emmanuel Makielu. See you tomorrow. Tuendelee kuomba na kuombea session hizi na kuwajulisha wengine ya kwamba tunaendelea. Kesho tutaendelea na chapter 2. Chapter 2, sura ya pili ya kitabu cha Waebrania. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.